Soko la mugukaa katika eneo la Kongowea limesalia mahame. Siku za nyuma, mamia wachuuzi walikuwa wakifika hapa kwa wingi kuendeleza biashara ya mugukaa.
Tumeshinda tu tukikimbia mbio mbio, hakuna mali hapa, ndo tumetegemea tunapata venye tunaweza kula, tunapata venye tunaweza lipa nyumba. Mwezi ndio inaelekea kuisha, hatujalipa nyumba. Wanahofia, wako na uoga juu pia huwezi toa gari yako, kusema kweli huwezi toa gari yako ukuje huku, hakuna security. Itafika pale inaweza chomwa. Kama juzi kuna pikipiki zimechomwa mbili.
Maafisa wa askari wa kaunti wameshika doria kila kona kuhakikisha mugukaa hauzwi humu sokoni. Hatua hiyo imewapa fursa wauzaji wa parachichi kutekeleza biashara zao sokoni.
Sasa hili ni soko la mkokaa, lakini kwa sababu ya vile mambo ya mkokaa umefungishwa, sasa inabidi maavocado.
Wasipokuja hapa sisi hatupati pesa, ndio maana tunawaletea chakula zetu. Kama ni uji, mimi nauza uji na niko na wao kama miaka 3.
Tangu walipoingia uongozini walipata muguka iko. Kwa nini sasa ndio wameangalia na haribu vijana? Kitu ya kwanza, mbona unga wajaangalia inaingia? Wameweka wateja, kuna maeneo Kisauni, Frere Town.
Magari ya mugukaa kutoka kaunti ya Embu hayajaruhusiwa kuingia Mombasa, huku ikiwa mchezo wa paka na panya kati ya askari wa kaunti na wachuuzi waliofaulu kuingiza mugukaa huo kupitia vichochoro.
Wakulima watoke nje, washikane pamoja, waende wakuje waongee na governor, na tunaomba pia serikali mkubwa atoke nje atusaidie.
Polisi mwenyewe anajua hii kuna court order inawaruhusu jamaa wafanye kazi mpaka tarehe 8. Sawa, lakini Kanjo akija anatumia ile advantage ya kuwa governor amesema kwamba sitaki muguka. Hawaobey ile court order. Tulikimbilia huku kwa sababu tuliona kuna opportunity ya muguka. Lakini kama itakuwa imeisha, lazima tutafute other opportunity.
Sema ukweli kwetu hapa hali iko ngumu. Gavana ni alegeze kamba kidogo.
Haya yanajiri huku magavana na wabunge kutoka pwani ya Kenya wakisema hawatashiriki mazungumzo yoyote yatakayoongozwa na waziri wa kilimo Mithika Linturi.
Sisi tuko upinzani, hatuwezi kwenda kwa president. Watu wetu tuwatetea vipi? Lishikeni moja kama serikali. Mheshimiwa Ruto, tunakwambia sisi wa pwani, viongozi wa pwani tumeamua kama mbaya mbaya, nilitokuambia kabisa, hatutaruhusu hizi malori zinaletwa huku. Hii 500 million watumie huko kwao, wafanye biashara yao. Sisi mtuachie madafu yetu na maembe yetu huku pwani. Kama ni pesa tuweke kwa mkorosho, kama ni pesa weka kwa mnazi.
Wote wanataka mazungumzo ya moja kwa moja na Rais William Ruto.
Director wa health upande wa Embu aliwahi kuzungumzia kwamba swala hili limeleta saratani huko kwao zaidi. Hata mmoja akakimbia marathon kuhakikisha kwamba anachangisha pesa za watu wa kule Embu watibiwe ugonjwa wa saratani. Kwa hivyo hii ni kitu ambacho ni hatari na hatutokubali.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.